Hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, nani pengo lake litakuwa ni gumu sana kuzibika? Tunaomba basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye ninakuletea mchongo mzima. Bwana, ingawa vijana hawa hapa wanafanya vizuri sana katika Bongo Flava ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tunatumaini kwamba ipo siku wawili hawa hapa bwana wataweza kuacha mziki au watashuka tu kimziki. So ikitokea bwana wameishia kimziki, wameisha kabisa kimziki, unahisi ni nani basi pengo lake litakuwa ni gumu sana kuzibika? Yani hata iweje hatutapata mbadala wake atakaweza basi kutishia amani au kama vile ambavyo ilivyokuwa hapa sasa hivi. So unaweza kudrop your comment hapo chini na kuweza kutuambia kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ni nani ambaye pengo lake litakuwa ni gumu sana kuzibika, kwa sababu Diamond Platnumz tumeona amefanya maajabu mengi sana, amepeperusha bendera ya Tanzania kiaina yake, ametambulisha basi Tanzania kimataifa zaidi. Tumeweza kuona amefanya shows kubwa Marekani, tumeweza kuona bwana akifanya kolabo na wasanii wakubwa wakubwa nguli kabisa wa mziki huko Marekani, kama wakina Rick Ross na watu wengine. So tunaweza kuona basi ni jinsi gani Diamond Platnumz ambapo alitaka basi au ametaka kufanya mziki wa Bongo Flava, mziki wa Tanzania ukue zaidi kimataifa zaidi zaidi. Lakini pia kwa upande wa Alikiba pia tumeona kazi zake, ameshawahi kushiriki na wasanii wakubwa kabisa kama kina Kanye West kwenye ile ngoma ambayo aliweza kushirikishwa na vitu kama hivyo hapo. So tumeweza kuona bwana Alikiba pia naye akipeperusha vizuri tasnia hii hapa ya mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Amekuwa akifanya mziki mzuri na watu wengi sana sana wamekuwa wakiupenda mziki wake kutokana na mziki wake unasikilizwa sana, unaweza kukaa muda wowote ukausikiliza ukaenjoy, ukiwa umelala, unapika, unaosha vyombo na vitu kama hivyo hapo. So unaweza kutuambia bwana ni nani ambaye pengo lake bwana litakuwa ni gumu sana kuweza kuzibika, kwa sababu wote wawili wanafanya mziki wa Bongo Flava, wote wawili wamekuwa wakionyesha basi miamba yao na ndio tunawachukulia kama making kwa Tanzania, ni kutokana tuna wote wanafanya mziki wa aina moja na wote wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na wote wamekuwa wakifanya mziki wa sawa na wote wamekuwa wakionyesha basi ni jinsi gani ambavyo wanajituma usiku na mchana kutoa hit songs, kufanya vitu vizuri, kutoa mziki wa Kiafrika, wakitoa mara nyingi mziki ambao wametumia lugha ya Kiswahili, lugha fasaha kabisa. So ni jinsi gani tunavyoweza kuona wote kwa pamoja wamekuwa basi wakiendeleza lugha yetu ya Tanzania, lugha yetu ya Kiswahili kuweza kujulikana kimataifa na kimataifa zaidi, kutokana tu na huo mziki ambao wao wanaweza kutufanyia na kutuonyesha na kuonyesha kwa mataifa zaidi. So unaweza kudrop your comment hapo chini na kutuambia basi ni nani ambaye pengo lake litakuwa ni gumu sana kuzibika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Tunaomba basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basbasa na wakati mwingine, bye bye.